Hii ni historia yangu, maisha baada ya kutoka darasa la henna. Asalamu alaikum vipenzi. Kama mnavyoona, nilianza kwa kuanza kujifanyia mimi mwenyewe mazoezi. Hapa nikiwa najitafakari kwamba nitapata vipi wateja na nitajikuza vipi. Kama mnavyoona, nilikuwa bado sio kama nimeimprove sana, lakini ndio hivyo. Kama ukiwa umejiunga nadhani mnaelewa, ada ikiwa imeisha inabidi utoke darasani sasa ukapambane. Kama unaona ukiwa bado unaona unahitaji kuendelea na darasa, unaweza ukaendelea zaidi, lakini mapambano ndio kitu cha muhimu zaidi. Na hapa ni imeshapita kama miezi 7 na ndio nimeanza sasa kupata wateja wa kuchora, na kama mnavyoona kazi zangu zilikuwa ni kama hivi jamani. Sikuwa nakata tamaa, nilipambana, nimekaa miezi 7 bila kuchora mteja yoyote, nikiwa najichora mimi mwenyewe, najifanyia mazoezi. Na hapa kama mnavyoona hizi kazi zote hizi ni za wateja jamani. Waliniamini, waliona kazi yangu, japo ndo nilikuwa nakua, lakini walipenda kazi yangu na wakawa wanakuja kuniungisha. Jamani wateja wangu wote, asanteni sana kwa kusimama na mimi mpaka sasa hapa, na kazi zangu ndio hizi hapa ninazozifanya. Na iliyonisaidia zaidi ni mimi kujichora mwenyewe jamani. Ukiwa unajifunza kuchora, changamoto ni kupata mikono ya watu kufanyia mazoezi. Kwa hiyo usibabaike sana, tumia mikono yako kama mimi nilivyofanya. Nimetumia sana mikono yangu na imenichukua takriban mwaka mmoja na miezi 7. Huo mwaka mmoja nilikuwa nikipambana kwa kujichora mwenyewe na kuwaomba watu niwachore bure kabisa, nanunua vifaa na wachora, na sasa niko hapa alhamdulillah. Jamani vipenzi, asanteni kwa support yenu na muendelee kunisupport. Mungu awabariki.